Mamlaka ya kudhibiti kawi na bidhaa za petroli inatarajiwa kutangaza bei mpya za mafuta hapo kesho baada ya sheria ya fedha mwaka 2023 kuidhinishwa na Rais William Ruto. Sheria hiyo imeelekeza kuwa bidhaa za mafuta sasa zitatozwa kodi ya nyongeza ya mapato ya asilimia 16 ambayo inatarajiwa kuongeza bei ya mafuta kwa kiwango kisichopungua shilingi 10. Nyongeza hii inakisiwa kuongeza gharama katika sekta nyingine haswa za uzalishaji.
Mzigo wa usafiri na uzalishaji unatarajiwa kuwa mzito zaidi ifikapo kesho saa 6 usiku, ambapo kodi ya nyongeza ya mapato kwa bidhaa za petroli ya asilimia 16 itaanza kutekelezwa. Mabadiliko hayo yatasababisha gharama ya mafuta kupanda kwa kiasi cha haja. Sasa hivi kwa asilimia 8 ya VAT ambayo ni shilingi 13 senti 34 kwa lita moja ya petroli inauzwa kwa shilingi 182 senti 4. Nyongeza hiyo huenda ikafikisha bei ya petroli hadi shilingi 193. Mabadiliko haya yakitarajiwa pia kuathiri bei ya dizeli na mafuta taa, ambapo dizeli inatarajiwa kuuzwa shilingi 177 na mafuta taa shilingi 171. Kulingana na washikadau katika sekta ya kawi, kupunguzwa kwa ushuru wa reli na ada za bidhaa zinazoingizwa nchini hakutakuwa na mashiko, kwani makato ni ya asilimia 2.5 tu. Haya yanajiri wakati taifa linashuhudia mfumuko wa bei kwa asilimia 8.8. Lakini gavana wa Benki Kuu Daktari Kamau Thugge akisisitiza kuwa makato hayo yanatosha kuwakinga Wakenya dhidi ya bei ya juu ya bidhaa za mafuta.
We do think, for example, on the issue of the VAT, obviously they are also offsetting factors, as you are aware, that the import declaration fee has been reduced from 3.5 to 2.5. And similarly, the Royal Development Levy has also been reduced from, I believe it's to 2% to 1.5. So these will mitigate any impact that may arise from the VAT on fuel.
Nyongeza ya ushuru kwa bidhaa za mafuta ikitarajiwa kubadilisha mara moja gharama katika sekta za usafiri, uzalishaji na usambazaji wa bidhaa. Mwaka wa 2018, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alibadilisha kodi ya nyongeza ya mapato kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8 kudhibiti kuongezeka kwa bei ya bidhaa za mafuta, ambapo lita moja ya petroli ilikuwa shilingi 107 na senti 46. Serikali ikitarajia kupata shilingi bilioni 51 kutokana na nyongeza hiyo ya VAT. Mabadiliko yanayotarajiwa kutangazwa kesho na EPRA si ya mwisho, kwani ifikapo tarehe 14 mwezi ujao mabadiliko ya kila mwezi yatatangazwa. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.